Ikakuwa nyekundu. Farasi aliyepanda, dhambi zikaingia. Nyekundu inaashiria dhambi. Kuna picha ambayo unaona hapa, huyu ni nyekundu, hii ni dhambi, takuja kuelezea. Hii pia ni nyekundu, takuja kuelezea huyu mnyama, hii ufalme ambayo kuna mwanamke, huyo mwanamke tutaelezea habari yake. Hebu soma inasemaje?
Najua mimi ya kuwa
Ndiyo.
baada ya kuondoka kwangu
Sasa mitume wanasema walikuwa na injili ambayo ilianzishwa na Kristo, injili ambayo ilikuwa ni safi.
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
Mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
wala wasihurumie kundi.
Kwa hivyo mitume wanasema ambao walipokea injili ya Kristo, baada ya kuondoka kwao mbwa mwitu wataingia wasihurumie kundi. Na walikuja kwa njia tofauti tofauti, tutaelezea. Sasa huyu farasi anawakilisha ya kwamba wekundu, farasi mwekundu inaashiria dhambi. Farasi huyu ni wakati Yesu alianzisha kanisa, kwa sababu Yesu alibatizwa 27 AD na kufikia 31 AD ndio akaanzisha kanisa ya mitume, akatoka kwa sinagogi, akaanza kuita watu moja moja, akatafuta mitume 12 na akaanza kufanya kazi na wao. Injili ilikuwa safi, walikuwa wanafanya, haikuwa kiongozi. Saa hizi watu wanapigana kanisa wakitafuta uongozi. Ndio unaona makanisa ni mengi saa hizi, kila mtu anataka afungue kanisa yake, lakini wakati wa mitume haikukuwa hivyo, na wamefungua mpaka sasa wanaweka picha ya pasta na bibi. Na kama unaenda kanisa ambayo iko na pasta na bibi wa kwa mlango, yaani pasta amepiga picha yake na bibi yake na wakaweka kwa milango. Sasa mimi nauliza, picha ya pasta na bibi yake inafanya nini kwa mlango wa kanisa? Hiyo inamaanisha ya kwamba ukiingia ile kinyozi imeitwa Seger kinyozi, umeingia biashara ya moto. Kwa hivyo wewe ukiingia kanisa yoyote ambayo iko na picha ya pasta na bibi yake, umeingia business ya mtu, na ukicheza unatolewa pale.
Amina.
Na unaona sasa hapa haikukuwa na ukora, walikuja sasa wakaingia umbwa mwitu, na sasa dhambi ikajaa ndani ya kanisa. Ndio unakuta sasa wakaacha misingi ambayo iliyoko na Yesu. Hebu soma kitabu cha Korintho wa pili 3 mstari wa 10. Yesu aliweka misingi. Kristo ndo alikuwa ameanzisha misingi ya kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu kiongozi ni Yesu. Kanisa la Mungu, kanisa hili halina kiongozi duniani isipokuwa Kristo ndio kiongozi. Yeye ndio anayetawala. Hawa wengine wote wako sawa. Soma inasemaje?
Wakorintho wa pili 3:11 inasema hivi: kwa maana ikiwa ile inayobatilika ilikuwa na utukufu.
11 inasemaje? Barikiwa. Ndiyo. Soma 10.
10 nasema
Ndiyo.
Wakorintho wa kwanza
Wakorintho wa kwanza 3:10. Twende kwa upesi, nataka niende kwa haraka haraka introduction. Alafu nitakuja niwaelezee kuhusu haya sasa kwa haraka haraka, na mtafaidika sana kwa sababu najua watu wengi mambo haya hawasomi. Hawa wanasikia tu wanaogopa. Watu wengi hata waambii mambo kama haya. Ukienda kanisani, mambo ambayo unaambiwa, nunua chumvi, nunua mafuta ya upako. Kuna maombi ya kuvunja madhabahu. Yesu ukishampokea Yesu amevunja hiyo madhabahu zote. Ati nataka kwenda mlimani, nitakuja kuelezea. Tutaingia tutaona hiyo mambo pole pole. Soma inasemaje?
11 nasema maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka
11. Msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka.
isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa,
Kwa hivyo Kristo ndiye aliweka misingi tayari. Misingi ya kanisa imeshawekwa.
yaani Yesu Kristo.
Ndiyo. Kwa hivyo Yesu Kristo alishaweka misingi katika kanisa na wale mitume 12 ndio wanawakilishwa na farasi. Na kwa hiyo walikuwa na uta bila mishale. Injili ilikuwa inapenya kwa mioyo ya watu kwa njia kubwa. Na unaona hii farasi hakukuwa na mishale, na Yesu ndio alikuwa amepanda hii farasi. Na kusomea kitabu cha Ufunuo 19:11 inasema mwenye alikuwa amepanda hii farasi alikuwa ni Yesu mwenyewe. Soma inasemaje?
19:11 nasema hivi, inasema
Ndio. Mwenye amepanda farasi sasa hii, aliyepanda farasi hii ni Yesu mwenyewe. Soma inasemaje?
kisha nikaziona mbingu zimefunuka,
Kisha kaona mbingu zimefunguka, tazama ndio hii farasi mweupe tena anaguziwa, na yeye aliyepanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, ndiyo
tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita.
ahukumu na kufanya vita.
Endelea.
12.
12.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto.
Macho yake.